Yes sir, ni kama vile Zuchu amejipata sasa hivi kwenye penzi la mtu mzima Simba Diamond Platnumz, na ni kama vile Diamond pia sasa hivi ameridhia kabisa kuwa na Zuchu, kwa sababu inafikia hatua Diamond anashindwa kabisa kuficha hisia zake, ama wawili hawa wanashindwa kuzificha kabisa hisia zao, kwa kila mmoja pia kumuoneshea mwenzake mahaba. Lakini waneni walizungumza na wakasema kwamba mapenzi ni kikohozi na siku zote huwa hayajifichi, unajua zile. Sasa hii kauli imeanza kudhihirishwa na Diamond mwenyewe baada pia ya siku ya jana kumtambulisha kwa njia tofauti kabisa Zuchu. Amemtambulisha kwa njia tofauti ambayo watu hawakutarajia kama anaweza akamtambulisha kwa njia hiyo hapo. Sasa unajua kwamba mtu ukishakolea kwenye mapenzi huwezi kuogopa chochote, ama huwezi kumtambulisha mwenzako kivyovyote, ama huwezi kuogopa kumwita kivyovyote, iwe ni mbele za watu, iwe ni wewe kama wewe, unajua. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea sasa hivi. Utakumbuka jana ilikuwa ni siku ambayo Wasafi walikuwa wanatambulisha wasanii ambao watakwenda kuperform kwenye stage za ambazo wanakwenda kutembea mikoani kwenye Wasafi Festival, na siku ya jana wametambulishwa wasanii kibao tu, lakini pia tumepata surprise mingi. Moja kati ya surprise ambayo tumekutana nayo jana ni kuhusiana na mtu mzima Chidi Benz. Chidi Benz pia ametambulishwa kuwa ni moja kati ya msanii ambaye atakwenda kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival 2023, ambapo slogan yao kwa mwaka huu hapa Wasafi Festival inasema Wasafi Festival hii imeenda. Unajua kivumbi leo hii imeenda. Moja kati ya slogan pia ambayo inaendelea kutembea kwa sababu ni msemo ambao upo na ni msemo ambao pia umeendelea kulindima lindima na unatembea pia maeneo mbalimbali sasa hivi. Sasa ametambulishwa Chidi Benz, lakini pia tumekutana na bonge moja la surprise ambayo hata Chidi mwenyewe hakutarajia, na hii inakuja ni baada ya Diamond anaonekana kama analipa fadhila kwa mtu mzima Chidi Benz. Itakumbukwa miaka ya nyuma kipindi Diamond anajitafuta ashaye kufanya kazi na mtu mzima Chidi Benz, anaitwa Nalia na Mengi, na unaambiwa ile ngoma ambayo Diamond alimshirikisha Chidi Benz Nalia na Mengi ni wimbo ambao hakulipishwa hata shilingi 100 Diamond kutoka kwa mtu mzima Chidi Benz. Na kipindi hicho Chidi Benz, ukimzungumzia Chidi unazungumzia very expensive rapper. Ulikuwa unazungumzia marapa ambao ni wa gharama, ni wa gari, na ilikuwa ngoma yoyote ambayo inatakiwa apatikane rapper lazima pia aitwe mtu mzima Chidi Benz. Kwa hiyo Chidi alikuwa anafanya makubwa, alikuwa anafanya mazuri kipindi hicho, na ndo kipindi ambacho Diamond akaenda kumtafuta Chidi na akaenda kufanya naye kazi, akaenda kumuomba afanye naye kazi. Chidi ya bila iana akatia verse kwenye ngoma ya Diamond na Lian Mengi. Ni moja kati ya ngoma pia ambayo ilifanya vizuri na ni moja kati ya ngoma kali. Sasa kwa nini nasema ni kama Diamond analipa fadhila sasa hivi? Jana alipokuwa pale Mwanza alitusanukia na kutupanga kwamba kuna ngoma ambayo amefanya na Chidi Benz na ngoma iliperformiwa pale pale na Chidi alikuwa afahamu. Diamond alipita studio akakuta Chidi Benz amerekodi mzigo, amerekodi ngoma, ikabidi Diamond afanye kuweka chorus kwenye ile pale ngoma ya Chidi Benz, kitu ambacho hata Chidi mwenyewe kilimsurprise. Alibaki na mshangao Chidi Benz, hakuamini kilichotokea na mwisho wa siku alishindwa mpaka kuimba. Unajua jana alikuwa akipandishwa msanii anaanza kuperform anaimba, lakini Chidi alishindwa kuimba, akabaki kusikilizia kwanza yale mashairi, akabaki kusikilizia chorus aliyofanya Diamond, ikabidi pia mpaka apate vibe kubwa kabisa, akaishia kupiga kelele tu kwenye mic na mashabiki pia wakaimba naye ile pale ngoma. Alafu Diamond akaamua kugongelea msumari kwenye jambo hilo na kuambia Wasafi, akasema kwamba amewaambia Wasafi Media wafanye juu chini, wahakikishe ile ngoma inasikika kila kona, kila mtaa, unajua. Lakini kwa kitu ambacho amekifanya na watu ambao wamewakabidhi, ni very easy ngoma ya Chidi kwenda viral, kwa sababu ni kama tu kumsukuma mlevi vile, unajua. Sasa ni moja kati ya story pia ambayo jana tumesurpriseiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini let me back to my business. Why nimesema mapenzi ni kikohozi? Kwa nini nimesema pia waneni walizungumza na wahenga wakasema mapenzi ni kikohozi, kwa huwezi kuyaficha? Ni pale ambapo Diamond alimtambulisha Zuchu. Unajua Zuchu kutambulishwa kwenda kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival ni jambo moja, na Zuchu pia alivyotambulishwa na Diamond, jinsi alivyotambulishwa pia ni jambo lingine tena. Ilikuwa ni kawaida kabisa kumuita artist kwamba njoo perform ama njoo kuna fulani. Unajua alikuwa ni host Diamond jana na alikuwa anawatambulisha wasanii, akawa anacheza na DJ.
Sasa ilipofika zamu ya Zuchu, Diamond Platnumz akamwita baby na kwenda kumtambulisha baby, ambapo baada ya kusema na kwenda kumtambulisha baby, ikabidi ipigwe ngoma ya Honey ambayo ni ya Zuchu, ambayo watu wanasema Zuchu alimwimbia Diamond ile pale track. Na by the way pia alipofika pale wakahug, unajua zile wakahug, Zuchu akamkatia mauno, na kama ambavyo unaelewa kwenye hiyo ngoma ya Honey kuna sehemu inasema hani wangu akinuna na mkatia mauno. Kwa hiyo alimkatia hani wake mauno, ni kama vile Zuchu amejipata tayari kwa Diamond Platnumz na amemshika haswa, amemshika sawa sawa, na ni moja kati ya watu ambao wakipenda hawawezagi kabisa kuficha hisia zao, yani Diamond pamoja na Zuchu. Diamond akipenda kweli ni mzito sana kuficha hisia zake. Kwa hiyo sasa hivi ameendelea kuwa open, ameamua kufunguka, ameamua kuujuza umma wa Watanzania kwamba Zuchu ni mtu wake, Zuchu ni mpenzi wake na Zuchu anampenda na wanapendana, wapo in love, wapo in deeply love. Baada ya kumwita honey kwamba namleteni sasa baby, na baada ya kusema namleteni baby, akaja akadondoka Zuchu na akaperform. Kwa hiyo ni moja kati ya penzi ambalo limekuwa zito sasa hivi town, na ni moja kati ya story ambayo pia imeendelea kuwa kubwa, na ni moja kati ya issue ambayo imeendelea kwenda viral zaidi. Kama ulikuwa haufahamu, wako pande za Rock City Mwanza, lakini pia ni katika utambulisho wa wasanii ambao watakwenda kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival 2023. Kwa hiyo baada ya Diamond kumwita Zuchu baby stejini, vibe liliinuka sana, watu wakafurahi sana, shangwe likawa kubwa sana na mambo mengine kaa hizo hapo. Sema ni vile tu ambavyo watu wanapenda hizi mambo ambazo pia zinaendelea kutokea, na ni vile tu watu ambavyo wanatamani kuona penzi linaendelea kutaradadi. Nimeona comments za watu wengi sana ambao pia wameipongeza hii kitu, na watu pia wakimpongeza sana Zuchu kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajua kushika na amemshika kweli kweli Diamond Platnumz kutokana pia na hizo vitu ambavyo vimeendelea kutokea, yani mpaka imefikia hatua Simba ameshindwa kumwita Zuchu kwa jina lake, ameamua kumwita romantic name. Basi ujue Simba kweli amekamatika. Sasa ndo hapa tunakuja tunasema kweli Simba amekamatika bana. Mapenzi ni kikohozi, hauwezi kuyaficha. Ukibanja tu lazima utajulikana. Kwa hiyo ni vile ambavyo mapenzi pia yamemfika hapa Diamond Platnumz kwa Zuchu, na hii inaonyesha wazi ni jinsi gani pia anampenda na ni jinsi gani wanapendana. Though maneno yalikuwa mengi sana mwanzoni kwamba hawa watu hawatatoboa hata mwaka, miezi 6 hawatatoboa. Oh Zuchu, jiangalie, kuwa makini, 1 2 3. Lakini tumeona tangu tumeanza kusikia tetesi za kwamba wanahusishwa kutoka kimapenzi mpaka leo bado wapo na maisha mengine yanaendelea. Unajua though ups and down huwa hazikosekani kwenye mahusiano. Ni moja kati ya sehemu pia ya mahusiano. Kwa hiyo moja kati ya story ambayo pia imekuwa exclusive wametutambulisha ni vile ambavyo Diamond yeye anampenda Zuchu na akaamua kumuita jina romantic kabisa mbele ya wanamwanza, mbele ya wana Rock City. Big shout out kwako wewe pia ambao umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Kama hauja subscribe, hakikisha pia umefanya hivyo ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa babake kupata notification pindi tu tunapokuwa tunaziachia habari zetu kila siku inayoitwa leo. Yeah.